Chanzo kikubwa cha tulipofika hapa ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili bunge mahakama imeshasema bayana mambo yake haiwezi kuyaingilia, kwamba bunge lina uhuru wake. Na juzi kuna mwanadada mmoja amesema kama yeye ni mwana Mbeya kwamba yeye na Mbeya yake wanaunga mkono. Sasa iwe ni salamu, ili ni jukumu la kila mmoja. Anayewapanga wabunge ni nani? Si ni wananchi?
Ndio.
Naamini Watanzania tunawajua wabunge wetu. Tunawajua hao watu. Kwa ni jukumu la kuchukua orodha ya kila mbunge aliyeshiriki kubariki huu mchakato. Tutaanza na mbunge wa jimbo la
Mbeya. Mapema asubuhi.
Tuhakikishe yafuatayo. Tuhakikishe yafuatayo. Kwanza, ametudhalilisha wana Mbeya. Nasikia anafanya mikutano sasa hivi.
Sawa.
Amebariki kupotezwa kwa bandari zetu, amebariki kupotezwa kwa ziwa letu, fursa za ziwa Nyasa. Anazunguka huko anajidai na kutoa vimisaada vya hapa na pale. Hivyo vimisaada ni vya laana. Hivyo vimisaada ni vya laana. Ninawaambia wana Mbeya, mimi ni mtoto wa mjini hapa. Ni wale ambao tukizikwa tunazikwa hapa hapa, sio kwamba tutasafirishwa kwenda Suma sijui Mwakaleli. Tudili naye hapa
hapa.
Tumwekee mkakati maalum kila eneo analopita, tuhakikishe anazomewa, haheshimiwi, apewi aungwi mkono na mtu aliye yoyote mwenye utimamu. Tukiendelea kumpetipeti, tukiendelea kumpetipeti, tukiendelea kumpetipeti, tutakuja kutafutana. Haya sio mambo ya kimahakama tena. Haya sio mambo ya kimahakama tena. Mahakama imeshasema haiwezi kaingilia wabunge. Wabunge mtawaingilia nyinyi wananchi. Na namna gani ya kuingilia? Anza na mbunge wenu hapa hapa. Anza na nani? Na iwe salamu pia kwa jeshi la polisi. Baada haya tunaomba ulinzi kwa maandamano ambayo tutaanza kuyafanya pasipo ukomo, sawa sawa. Sawa sawa. Tunaomba ulinzi sawa sawa na ambavyo mkataba wa iga hauna ukomo. Na hivyo vifungu atarekebisha, na mahakama imeshindwa kuingilia masuala ya bunge. Sisi wananchi ndio tukaingilie mambo ya nini? Ya bunge. Kwa hiyo tujipange kwa hizo siku 14 zijazo. Baada ya hizi siku 14, yale mambo ambayo mahakama imeshaelekeza haiwezi kuyaingilia, basi hayo wananchi tutayashughulika nayo kama watoto wa mjini hapa.
Mumetuma ujumbe kwamba yule aliyejidai kutusemea sio wa kwetu. Ana Mbeya yake mwenyewe. Wenye Mbeya ndio nyinyi ambao mko hapa, mumetuma ujumbe. Mbeya hatutakubali mkataba huu kwa sababu sisi ni wahanga. Tuna ziwa Nyasa sisi katika mkoa wetu. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba wananchi, jukumu la kulinda nchi ni letu sote. Viongozi tumewapa dhamana tu, sio miungu wetu kwamba tunawaabudu. Tutawaambia kwa njia ya civil movement, kwa sababu bunge, mmesikia mahakama imesemaje, haiwezi kutoa nini maagizo kuhusu nini. Sasa tunakwenda kule mtaani, tunakwenda kutoa maagizo kwa bunge na tutaipa ultimatum ndani ya siku 14 wasipobadili huu mkataba. Ndani ya siku 14 wasipobadili huu mkataba, tutatumia haki zetu za kikatiba na sisi kukataa kuwatii wala kulipa kodi wala kufanya chochote mpaka tukae chini tuelewane. Kwa hiyo sasa tujue kwamba hizi ni rasharasha, tunakwenda kwenye masika. Msikate tamaa, jipeni moyo mkuu. God is taking the lead and we shall overcome. Huko tutaendelea na hatua zetu zingine za kisiasa, ambapo sasa tujaribu kuona na kuunganisha jitihada za Watanzania bila kujali vyama, bila kujali dini, bila kujali mahali anakotoka mtu au hali yake ya kiuchumi. Lazima rasilimali za Tanganyika Zilindwe na watazilinda, wapende wasipende. Na nataka kusema siteti, siteti. Mimi hapa nitaongoza, nitashika bango hili, wote wakikaa kimya nitazungumza. Hii ni vita inayostahili heshima, ni vita dhidi ya kile alichotupa Mungu. Sisi tutakachofanya ni sio ati tutasubiri ati hatutaomba polisi, mnielewe wananchi, hatutaomba polisi kibali, tutawapa taarifa kwamba tarehe fulani tunaanza kuandamana. Tukianza hatutarudi mpaka siku mkataba huu uheshimu rasilimali za Tanganyika.